Kumekuwa na changamoto kubwa sana ya vikundi vya wajasiriamali. Vikundi hivi wana changamoto ya kwanza kutokupewa elimu, kwanza kuvitambua, havitambuliwi, lakini pia hawapewi elimu na mikopo haiwafikii. Hii mikopo ambayo inatolewa bila riba katika halmashauri. Kwa nafasi yako kama diwani unafanya nini?
Unachoongea ni kweli kwamba pesa ya mikopo ipo kutoka halmashauri, na changamoto kubwa ambayo toka nimeingia kwenye nafasi ya udiwani ambacho nimekuja kugundua ni kwamba wakopeshwaji wengi walikuwa hawana elimu ya hiyo mikopo na wengi wanachukulia kama ni zawadi. Kwa hiyo ukiangalia kwenye halmashauri ni kwamba hii mikopo ilishatolewa huko nyuma, watu wengi hawajarudisha mpaka sasa hivi. Lakini toka tumeingia nadhani kuna mambo mengi mijadala mingi ya mikopo hii imefanyika katika halmashauri yetu kwamba ifikie hatua sasa wakopeshwaji, yani vikundi vya mikopo kwanza vitambulike kwenye mitaa. Vikishatambulika kwenye mitaa, vikundi viletwe kwenye ODC kwenye kata, kata itambue. Na kata ikishatambua ndio sisi sasa twende tupelekee wapi manispaa. Kwa hiyo endapo kama tutapeleka manispaa, vikundi hivyo vinatambulika na kata, vyo vinatambulika na mitaa. Kwa hilo litarahisisha hata wakati wa kukusanya marejesho kwamba mwenyekiti wa mtaa atahusika na diwani atahusika kama ndo wadhamini wa hiyo vikundi, kuhakikisha kwamba vikundi vinapewa mikopo na mwisho wa siku vinarejesha. Kwa changamoto iliyoko sasa hivi ni kwamba kwa mfano binafsi toka nimeingia kwenye kata ya Chanja, vikundi viwili vimeweza kupewa mikopo na mpaka sasa bado viko kwenye urejeshaji. Kwa hiyo na bado kuna vikundi vingine nadhani kwa vikundi kama viwili sasa hivi vingekuwa vimeshaanza kupewa mkopo. Kikundi kimoja kilikuwa kipewa mkopo mwezi wa 7 na kikundi kingine kilikuwa kipewa mkopo mwezi wa 9. Lakini kutokana na mfumo wa utoaji wa pesa bado hujafunguka. Lakini vikundi viwili sasa hivi vingekuwa vimeshapata mkopo kabla ya Christmas. Vikundi kwa jumla ingekuwa na vikundi vinne. Kwa hiyo kama ulivyosema, changamoto kubwa ni kwa vijana. Ukiona akina mama wengi wanajitokeza kujiunga kwenye vikundi kushika wanapata mikopo. Na kingine ni kwamba watu wengi tunapotoa elimu ya mikopo, ukitoa elimu leo anataka kesho apate mkopo. Ndio changamoto kubwa ya vijana wengi ni kwamba ile subira wanakuwa hawana. Kwa hiyo hilo nalo ni changamoto mojawapo. Kwa hiyo unapomwelezea mtu habari ya mikopo, anataka ukitoa elimu leo, kesho akiunda kikundi, kesho kutwa anataka apate mkopo. Kwa hiyo utakuta mtu mwingine ni kwamba leo baada ya kukaa chini na kuplani kwamba tunataka tufanye kitu fulani kwenye kikundi chetu, hafanyi hivyo, lakini siku akipata changamoto labda hana hela, ndio anakuambia tunataka tufanye kikundi, mkopo tutapata lini?
Ndio.
Kwamba anatengeneza kikundi tayari, kuna vikundi vishatengeneza, vishaundwa toka msimu ulio mwaka jana au miezi 6 iliyopita, viko kwenye foleni sasa hivi vinasubiria. Kwa na wewe ukitengeneza mkopo leo, na wewe utakuingiza kwenye foleni kwa ajili ya kupata mkopo. Kwa hiyo swala kubwa ni elimu kwa vijana wengi, sio kwa kata yangu tu, nadhani hata kwa kata nyingi ambazo zinazunguka manispaa, pengine kwa nchi nzima, elimu itakayotolewa kutosha juu ya ukopaji na urejeshaji wa mikopo. Na mikopo ambayo wanakopa wengi ni kwamba wanaamini kwamba ile mikopo kwa ajili ya kwenda kufanyia birthday na sherehe za komunio na kipaimara. Mikopo ambayo imekopeshwa kutoka kwenye halmashauri hii moja kwa moja nadhani iende kwenye uwekezaji, ili kesho kesho kutwa uweze kujipatia chochote kitu kutoka kwenye uwekezaji ambao umefanya kutoka kwenye mikopo hiyo. Na changamoto nyingine ni kwamba mikopo ile kwa sababu na vikundi vingi havirejeshi, kwa hiyo tunapata shida kupeleka pesa kwenye vikundi vingine. Kwa hiyo badala sasa kikundi maana kikiomba milioni 6, inabidi sasa kipewe milioni 3, ila kikundi kingine kipewe milioni 3, ili angalau kila kikundi kiweze kupata angalau kile chochote kutoka kwenye halmashauri yetu. Lakini laiti kama vikundi vyote vilikuwa vinarudisha mikopo kwa wakati. Chukulia kwa mfano kama mwaka huu tunakopesha milioni 250. Kufika mwakani vikarudisha milioni 200. Maana tayari milioni halmashauri itakuwa na uwezo kukusanya tena milioni 250. Kwa hiyo milioni 250 ya mwaka huu 21 22, tukichanganya milioni 250 ya 22 23, kwa hiyo tatu tutakuwa na milioni 500. Kwa hiyo maana yake tutatanua uwigo wa kukopesha vikundi vingi zaidi na kwa kiwango kikubwa zaidi ili vikundi vikafaidika. Lakini kwa sasa hivi haviwezi kufaidika kwa sababu wale waliokopa mwanzoni hawajarejesha mpaka sasa hivi.
Okay.